Kwa mtoto wa kidato cha tatu shule ya sekondari Katoro alibakwa na mwalimu wake. Hii ni wa miaka 16. Mwalimu ana miaka 36, Mkristo Muha, mkazi wa Bulengahasi. Katika tukio hili pia tumemkamata na mkuu wa shule ya sekondari Katoro, kwa sababu baada ya yule mwanafunzi kubakwa alimpa taarifa mkuu wa shule. Lakini mkuu wa shule na akishirikiana na huyo mwalimu mwenzake wakamtisha huyo mtoto kwamba asitoe hiyo taarifa mahali popote. Ndio mpaka baadaye ndio tulipopata hiyo taarifa tarehe 5, ndio kwenda kumpata huyo mwanafunzi, ndio ambapo akathibitisha ni kweli amebakwa. Yule mwalimu mkuu alimwambia asiripoti popote, yeye analishughulikia na hatimaye hakufanya kitu chochote. Lakini naitoa taarifa hii kutoa wito kwa wazazi, walimu na wanafunzi, yaani kwamba kwanza wawe na tabia wazazi wa kuhoji watoto wao wanapowarudi nyumbani, kuona wana ile hali isiyo ya kawaida. Mtoto ni mcheshi, unarudi nyumbani amekuwa ni mkimya. Mtoto amechangamka, unaona anarudi anajifanya anaumwa. Lazima tuwahoji kwa kina watoto wetu, aidha amebakwa au amelawitiwa. Lakini pia nitoe onyo kali kwa walimu kuacha kabisa vitendo vya kubaka watoto na kuwatisha. Sasa hivi tutakuwa tunachukulia hatua wote wale ambao wanahusika ni kula njama na kufanya uhalifu, kwa sababu kujua tukio la uhalifu baada au kabla halijatendeka au baada ya wakati lilipotendeka au baada ya kutendeka na bado ukaendelea kuficha hizo taarifa, wewe naye ni mhalifu na unahusika na hilo tukio.
Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.